Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Inuka uangaze,
Inuka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja
kwa sababu nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Mungu umekuzukia.
Maana tazama, giza litaifunika dunia
Maana tazama, giza litafunika dunia.
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Inuka uangaze, kwa sababu nuru ya Bwana imefanya nini?
For the light,
Imekuja,
Nuru yako imefanya nini?
for your light
imekuja.
Hebu mwambie yako imekuja.
has come. Ask your neighbor, it has come.
Mwambie kama imekuja ilikuwa wapi?
If it has come, where was it?
Unaweza kuwa unaishi lakini nuru yako haipo.
You might be living, but your light is not with you.
Nuru ya mtu ni nyota ya maisha yake.
A light of a person is a star of your life.
Watu upambana kufunika maisha ya mtu, na Bwana amenituma kama anavyosema, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
People who fight to cover people's lives. And the Lord has sent me. If I say the Lord, rise and shine, for your light has come.
Kama nuru yako iliibiwa inarudi leo.
If your light is stolen, it will be brought back today.
Kama ilipotea inarudi leo.
If it was, hallelujah.
Usifanye mchezo.
Do not.
Yesu mwenyewe duniani, kilichomfanya atambulike, kilichomfanya aonekane ni nyota iliyokuwa juu yake.
Jesus himself in the world, what made him known, what made him seen, is a star that was with him.
Sema amen. Hello. Uhitaji kwenda kwa waganga kusafisha nyota.
You don't need to go to a witch doctor to clean your star.
Uhitaji kwenda kwa waganga kutengeneza nyota yako. Unahitaji kuja kwa Yesu aliye Bwana wa nyota.
You need to come to the Lord who is the
Yes.
Sema hallelujah.
master of the stars.
Amen.
Hallelujah.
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 Arise.
And shine.
Inuka.
Arise.
And shine.
Inuka.
Woo. Sema ayaya. Bible inasema arise and shine.
The Bible says, Inuka uangaze,
Inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja.
for your light has come.
Kitu kinachokuja maana yake kilikuwa hakipo, kiliibiwa, kilipotea, leo kinarudi kwa jina la Yesu Kristo.
What is coming, it means it was not there. It was stolen. It was lost. Today it'll be back in the name of Jesus Christ.
Ona hapa, Yesu yuko kwenye hori la ng'ombe, lakini nchi nyingine Bible inasema hii mashariki
See here, Jesus is in a manger. But in other countries, Bible says in the East,
Yes.
wakaiona nyota yake.
they saw Jesus,
Yes.
Na Yesu ni mtoto mdogo,
Yes.
and Jesus is a baby in a
yuko kwenye hori la ng'ombe,
Yes.
manger.
amezaliwa, mwili ni mchanga,
He was born. He was very
Yes.
mifupa ni michanga,
infant.
Yes.
The body is
ngozi ni ya mchanga,
Yes.
skin is his infant, eyes of
macho ni ya kachanga,
Oh, yes.
an infant, and a heart
na moyo ni wa kachanga,
Yes.
of an infant, but a
lakini roho ni mfalme.
Yeah.
spirit is of a king.
Mathayo 2 kuanzia mstari wa.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wasikuone ulivyo,
Amen.
People not that look at, let them wait a while after this conference.
wasubiri kidogo, baada ya kongamano hili wataanza kujua wewe sio yule waliyemzoea.
They will know that you're not the same.
Wewe sio yule waliyemzoea.
You're not the person they're used to.
Familia yako sio ile walioizoea.
Your family is,
Nyumba yako sio ile walikuwa wanaichezea.
your house is not the one that we used to play with.
Hallelujah.
Kama kuna watu wana nguvu za giza, kuna watu tuna nguvu za nuru.
If there are people that has power of darkness, we have the power of the light.
Kama walitumwa kukuloga na kukulaani, mimi niliyesimama hapa namwakilisha Yesu 100%, nimetumwa kukubariki na kukufungua.
It was sent to bewitch you and curse you. I that is standing here, I represent Jesus 100%. I've come to bless you and deliver you.
Amen.
Acha kuogopa, na kuanzia leo usiogope maisha.
Apart from, and from today, do not be afraid of life.
Maisha yatakuogopa wewe.
Life will be afraid of you.
Amen.
Hello. Hautaendeshwa na maisha, utayaendesha maisha.
You'll not be driven by life. You will drive life.